Tukuabudu jina lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona akiwa mwaminifu na wa ajabu. Bwana asifiwe. Na nahisi kuishi ndani yake milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hakuna Mungu mwingine kama yeye, hakuna mfalme mwingine kama yeye.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna, sijui niseme nini, hakuna mfalme mwingine kama yeye, hakuna Mungu mwingine kama yeye, hakuna mwingine mwenye rehema, mwenye kututunza.
Amen.
Bwana asifiwe, mwenye kutupenda, maana Mungu ni wa ajabu. Ukifikiria habari za Mungu, nakwambia utashindwa usemeje ama ufanyeje. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana ukifikiria vile aliumba mbingu na dunia, tena akatuumba kwa mfano wake, tumtukuze. Bwana asifiwe.
Mm.
Tena vile anaturehemu, tena vile anatupenda, akafa Mungu yule yule tu akaona ya kwamba tumepotoka kwa njia zake, wakati alitupatia amri zake zile ambazo tulifaa kufuata ili tuweze kuambatana naye katika bustani la Edeni.
Mm.
Yeye mwenyewe tu akatufia, akatoa mwanaye atufie msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili aturejeshe kwake.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Waona ni upendo wa aina gani? Upendo wa ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifikiria mambo ya Mungu, nakwambia kweli utajitoa kwa huyu Mungu, utampenda zaidi, utamheshimisha kila wakati.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifikiria vile anavyotuwaza, vile anavyokufikiria, vile anavyokupenda, vile alivyopangia mwanadamu tangia mwanzo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaona Mungu akapangia mwanadamu aishi vizuri.
Amen. Mm.
Yaani wakati aliumba mbingu na dunia akaona ya kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, na huyu mtu basi tumweke hapa ulimwenguni naye awe mfalme huku ulimwenguni.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Katika bustani la Edeni.
Mm.
Na Biblia inasema akapanda kila aina ya miti matunda. Bwana asifiwe.
Mm.
Na akamwambia kula yale.
Amen. Mm.
Na ili tukaweze kuambatana naye, kupelekana na Mungu, akaona atupatie maagizo yake, amri zake.
Mm. Yes. Amen.
Lakini tukavunja zile amri. Na hata wakati Adamu alivunja amri, Mungu hakumwacha, bado alituma mwanaye Yesu Kristo afe ili aturejeshe katika mipango yake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu wa ajabu.
Mm.
Nasikia kumshukuru, nasikia kumuinua huyu Mungu. Nimebarikiwa sana na kila mmoja wenu.
Mm.
Barikiwa hata na wimbo ambao umeimbwa na Mama Wangari.
Mm.
Na jua hizo nyimbo za zamani zinakuanga na ziliimbwa kupitia Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Ukiweza kuzama ndani yake ukiimba vizuri, nakwambia unasikia ule wimbo, sio kama nyimbo ambazo zinaimbwa siku hizi.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zingine wengine wanaimba wakitafuta pesa, wengine ni sifa, wengine ni kiburi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini ukisikiza wimbo ambao unaguza moyo wako, ni wimbo ambao umeimbwa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Na mimi nitaimba wimbo mdogo alafu tuingie kwa neno na hili, maana tayari hata ujumbe wa asubuhi uliweza kunibariki.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nilikuwa nauliza ndani ya moyo wangu, afadhali mchungaji angehubiri huo ujumbe mid service. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Juu ya Ichabod, huo ujumbe ulikuwa mrua.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kumheshimu Mungu, jinsi naye Mungu anamheshimu yule ambaye anamheshimisha.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata niseme ni kweli, Eli hakumheshimisha Mungu hata ingawa alikuwa kuhani.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana alikuwa na jukumu la kukanya wanawe na kuwaambia, mimi ni kuhani nanyi ni Walawi, mnafaa kufuata mienendo yangu vizuri, mnafaa kutoa dhabihu vizuri vile inavyofaa.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo wazazi, tuangalie watoto wetu sana, wasiweze kutuaibisha, wasiweze kutufanya tutoke katika njia za Mungu.
Amen. Mm. Mm.
Hiyo ni kuonyesha ya kwamba hata watoto wanaweza kukufanya utoke kwa njia za Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona Eli hakuna makosa yoyote yameshikiwa pale kwa Biblia isipokuwa tu kutowakanya wanawe, kutowarekebisha, kutowaelekeza kwa njia ya kiungu.
Mm.
Yeye ni kuhani na alikuwa anatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi za wana wa Israeli, lakini wanawe wakapotoka Wakatoka kwa njia za Mungu na yeye hawakani.
Yes. Yes. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatulazimu wazazi tuangalie sana watoto wetu.
Mm. Mm.
Tunaweza toka kwa njia za Mungu kwa ajili ya watoto wetu.
Mm. Mm.
Tunaweza toka kwa njia za Mungu kwa ajili ya wake zetu.
Mm.
Tunaweza toka kwa njia za Mungu kwa ajili ya mabwana wetu, wake zetu.
Mm.
Unaweza kuangalia mfano wa Ayubu.
Mm.
Mm.
Ayubu amepatwa na majaribu, lakini mke wake anamwambia, si ulaani huyu Mungu ufe. Kwa nini wewe umeishi mtakatifu, umeishi kutoa dhabihu? Watoto wanapokutana anatoa dhabihu ya kwamba isiwe ya kwamba watoto walimuasi Mungu.
Mm. Amen.
Anatoa dhabihu. Ati watoto wanaweza kuwa wakati walikutana kwa mkutano waliasi Mungu, acha nitoe hii dhabihu ili waweze kusamehewa.
Samehe.
Huyu na ndiposa Mungu mwenyewe akatoa ushuhuda. Unajua wakati Mungu anakushuhudia, sio hivi hivi tu. Anakujua katika roho yako, amekujaribu.
Mm.
Naye Mungu tu akaona ya kwamba katika ile njia tu ni Mungu alimfanya ajaribiwe. Maana wakati Biblia inasema wana wa Mungu walienda mbele za Mungu, naye shetani akawafuata.
Mm. Mm.
Unaona, Mungu hata hakuongea na wanawe, aliuliza shetani, unafanya nini hapa?
Mm. Mm.
Umetoka wapi?
Mm.
Akamwambia, nimetoka ulimwenguni kuzunguka huku na kule.
Shuka shuka. Mm.
Unaona, hata Mungu hakunena na wanawe, alinena na shetani.
Mm.
Kwa hivyo ni kusema Mungu huwa ananena na shetani. Bwana asifiwe.
Mm.
Akamuuliza, umemuona katika huku na kule ulikuwa naenda, umemuona mtumishi wangu mnyenyekevu, mwaminifu, mwadilifu?
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Na pale ndipo alipata nafasi ya kujaribu Ayubu.
Mm.
Akamwambia, huyu unasemanga ni mwadilifu, simuondolee tu hii mali umemzingira nayo, uone kana kwamba hata kulaani, kana kwamba hata kuacha.
Mm. Amen.
Simuondolee zile ng'ombe, ngamia, maelfu na maelfu umempatia, simuondolee. Muondolee hii ua la utukufu, muondolee hawa watoto wanajidai na wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani hutuombea ruhusa atujaribu.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, kuwa tayari
Mm. Mm.
Yes.
wakati wowote unapitia katika majaribu, ujue kana kwamba ni shetani amekuombea ruhusa na uweze kuyashinda yale majaribu. Maana ukiyashinda kuna baraka.
Yes.
Ukiyashinda, Bwana asifiwe, nakwambia kuna baraka nyingi kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa hivyo taifa la Israeli likaachwa kuwa ikabodi bila utukufu wa Mungu kwa ajili ya Eli na wanawe. Bwana asifiwe.
Mm.
Yes.
Ile neno lilinishawishi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kulinda hata mienendo yangu, mafikira zangu. Bwana asifiwe.
Mm.
Mm.
Ndiposa nikaweze kuishi na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Unaona Mungu, maana ya Eli kuasi Mungu na kutoelekeza watu wanawe, Mungu akainua kuhani mwingine ambaye ni Samueli.
Mm.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Unaona yale mambo vile yalipelekana naye, wakati kunatendeka hivyo, naye hapa kuna Hana ambaye alikuwa amefungwa tumbo lake na Mungu.
Amen.
Anaenda mbele za Mungu anamwambia, ukinipatia mtoto kijana, Mungu nitamtoa kuwa kuhani wako, nitamtoa siku zote za maisha.
Yes.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri kuomba maombi ingine, kujua mapenzi ya Mungu katika maombi.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Unajua sometimes tunaombaga Mungu nibariki na biashara, ndiposa maadui wangu wakaweze kuaibika wakati wataona umenibariki.
Amen.
Lakini hiyo sio kulingana na mpango wa Mungu.
Yes.
Amen.
Omba Mungu akubariki na pesa na biashara kubwa, ili usimame na kazi yake uone, ili usimamishe madhabahu yake, uwe mwaminifu kwake,
Mm. Mm.
Mm.
Yes.
umjengee madhabahu.
Yes.
Bwana asifiwe, uone kana kwamba. Kwa hivyo tunafaa kubadilisha maombi mengine tunaomba.
Mm.
Amen.
Ana aliomba kulingana na kusudi la Mungu, na ndiposa Mungu akambariki na mtoto, na vile vile alisema huyu mtoto hatawahi
Mm.
Mm.
kunyolewa, nitamtoa. Biblia inasema wakati tu alimaliza kunyonya, Mungu alimpeleka
Amen.
Kwa madhabahu.
katika madhabahu ya Mungu kwa Eli ambaye ni kuhani wa Mungu, vile tu alikuwa amesema.
Amen. Mm.
Kwa hivyo sometimes tunaombaga Mungu, ukinibariki nitakutolea sadaka, nitakutolea fungu la kumi.
Mm.
Lakini akitubariki na kazi, sasa ikifika wakati wa kutoa, hapo panakuwa pangumu.
Na ndiposa Mungu haachilii baraka ile iendelee maisha yako yote. Unakuta ya kwamba hata umebarikiwa na kazi ndiyo, lakini kwa ajili ulimwahidi Mungu. Kwa hivyo ni kusema ujichunguze moyo wako wakati wowote uko katika shida, maana wakati uko katika shida ndio tunakimbia kuambia Mungu, Mungu ukinibariki, tuna hapa mbele za Mungu, Mungu ukinibariki nitakutolea hiki na kile, nitakufanyia hivi.
Amen.
Kwa hivyo Mungu huheshimu kile ambacho unasema. Mungu huheshimu, Bwana asifiwe, na husikia na anakubariki kwa ajili ya hiyo, lakini wetu tunasahau.
Mm.
Lakini Hana hakusahau. Wakati ilifanya vile, Mungu akambariki zaidi na zaidi na akainua yule mtoto akawa kuhani. So sitaendelea na ile ujumbe, niko na ujumbe na ujumbe tayari umenenwa na watu wengi hapa.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Kwa nimesema nitaimba kidogo tu.
Amen.
Nasema wimbo unasema,
Mm. Mm.
mimi ni msafiri kwenda mbinguni, nchi ya ahadi, navuka milima na mabonde, safari haina amani. Mimi ni msafiri kwenda mbinguni, nchi ya ahadi, navuka milima na mabonde, safari haina amani. Unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije kupotea nayo. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na wenzangu, Mwokozi, Mwokozi nitakutukuza. Eliya alipanda gari akaenda nayo mbinguni, na mimi katika imani, Mwokozi unitayarishe. Unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije kupotea nayo. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na wenzangu, Mwokozi, Mwokozi kutukuza katika nchi ya ahadi, na kaza mwendo wa imani, kawaone waliotangulia, Enoko, Musa na wengine. Unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije kupotea nayo. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na wenzangu, Mwokozi, Mwokozi nitakutukuza. Unishike mkono Bwana, dunia imeharibika, nisije kupotea nayo. Nitakapofika mbinguni na kujiunga na wenzangu, Mwokozi, Mwokozi nitakutukuza.
Amen. Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na nakuabudu.
Mm.
Nasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako na uaminifu wako. Tukushukuru na tukuabudu wakati huu Bwana, tunapolisoma neno lako, tusikie injili yako ya neno lako. Tubariki Bwana siku hii ya leo. Naomba ubariki kila mmoja naye tega sikio lake Bwana, fungua masikio yetu ya rohoni, macho yetu ya rohoni, na ili tukaweze kushika neno lako na kutenda, na tukae kama lile neno kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Mm.
Tunasema ni asante. Tubariki kila mmoja wetu, kumbuka kila hitaji kwa mahali hapa, tukushukuru Bwana, maana wewe unasema utakutana mahitaji yetu kulingana na utajiri wako wa kibinguni ulio katika Kristo Yesu. Tunasema ni asante, maana umesikia na umejibu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Tasoma neno la Mungu katika Ester 6. Huu ujumbe umenenwa, hata mchungaji wetu ameimba wimbo kuhusu, na huu ndio ujumbe wa siku ya leo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuhusu Mordekai.
Amen.
Ajua alianza kutangulia asubuhi akwamba ukimheshimisha Mungu naye atakuheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tuheshimishe Mungu katika kila hali, kila njia, kila mahali tutakapokuwa.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutaona Mungu akituheshimisha. Bwana asifiwe.
Yes.
Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na yeye anasema haheshimu mtu, lakini anaheshimu mtu ambaye anamheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ni kusema kwamba Mungu haangalii watu kama jinsi watu wanavyoangalia watu wengine.
Amen.
Unajua watu wa dunia wanakuangalia siku hizi, wanaangalia kama uko na pesa, kama uko na nyumba nzuri, gari nzuri, shamba kubwa, hiyo ndio wanakuheshimu kwa hiyo.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu hutizama moyo.
Mm.
Moyo. Anaheshimu mtu kulingana na moyo wake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa uliona Mungu hata akiinua hata maskini, maana Mungu haangalii pesa, haangalii utu, anaangalia roho ya mtu.
Amen. Mm.
Kwa hivyo chunga roho yako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwimbaji akasema kwamba chunga sana moyo wako kuliko vyote, linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Maana pale ndipo chemichemi za uzima zinatoka pale, na pale ndipo Mungu hubariki mtu kulingana na moyo wake.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kama haujui, Mungu anabariki mtu kulingana na moyo wake.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Akiona moyo wako ni kwamba ni mwenye kiburi na mwenye kuringa, hawezi kukubariki, maana anajua hata maskini hauwezi kusaidia.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Na sijui kwa nini wakati mtu ako pale chini anamheshimu Mungu na akibarikiwa huwa anabadilika sana. Sijui mwanadamu ako vipi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wao wanabarikiwa na Mungu ili wawe baraka kwa wengine, lakini wakibarikiwa anabadilika, anakuwa arrogant, anakuwa mwenye kiburi, anakuwa
Mm.
mwenye hataki kuona hata mwenzake, hata ndugu zake, hata dada zake, hata nani.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Na ndiposa inafika mahali unaona ule mtu amenyang'anywa ile mali, ameachwa fukara, ndio akumbuke.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo sitaki kuchukua muda mrefu, tutasoma katika kitabu cha Ester 6, Ester 6 mstari wa kwanza anasema hivi: usiku huo mfalme hakupata usingizi.
Mm. Mm. Amen.
Siku huo mfalme hakupata usingizi. Basi akaamuru kitabu cha kumbukumbu za matukio ya kila siku kiletwe, nacho kikasomwa mbele yake. Kaonekana ilivyoandikwa jinsi Mordekai alivyong'amua njama ya kumuua mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni maandiko mnaijua vizuri sana na mmeyaisoma. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuhusu vile Biblia inasema ya kwamba katika nchi ya Asia kulikuwa na huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahasuero ama Ahasuerus.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Ahasuero. Bwana asifiwe.
Amen. Mm.
Na akawa akitawala mataifa 127 za Asia yote, katika mikoa yote ya Asia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba Mnajua vizuri sana vile hata aliweza kuita karamu, vile hata bibi yake alikosa kutii. Bwana asifiwe. Ambaye alikuwa anaitwa Vashti.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati aliita karamu, akaita bibi yake ili amjulishe kwa ile karamu. Na Biblia inasema naye alikuwa na mkutano mwingine, akasema hata enenda.
Mm.
Na mfalme akaghadhabika sana lile jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati alighadhabika, akauliza wenye walikuwa advisors. Kila mfalme anakuanga na advisors vile anavyofaa kufanya. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri kutii Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Katika kila jambo anapokuambia, anapokuagiza.
Yes.
Mungu mara nyingi amekuwa akitunenea, fanya hivi, fanya vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vile alikosa kutii, mfalme akasema, akaadvisiwa ama akashauriwa ya kwamba anafaa kuoa mwingine, amwache ule, ndiposa isionekane tena lile jambo katika Asia, isitukie tena, na kusiwahi kuwa ya kwamba mtu yote bibi atakosa kutii mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ilikuwa aibu kubwa sana.
Yes.
Bwana asifiwe. Na ikatendeka vile, ile hadithi mnaijua, lakini sitanena yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba pale ndipo katika hiyo nchi kulikuwa na Myahudi aliyekuwa anaitwa Mordekai. Alikuwa Myahudi. Naye Ester ni kama alikuwa mjomba yake. Mordekai alikuwa mjomba wa Ester. Bwana asifiwe.
Mm.
Walikuwa wametekwa nyara na wakapelekwa ile nchi, na Biblia inasema ya kwamba Mordekai akawa mlinda lango. Yeye alikuwa kama watchman, bawabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu asiyeheshimika, mtu ambaye alionekana hohehahe tu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Kama jinsi mnavyojua ya kwamba mabawabu wa siku ya leo hawaheshimiwi. Na sana sana ukiangalia wazee wengi, wazee wa Kongo ndio wanaajiriwa kuwa mabawabu.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa maana inasemekana ya kwamba ile kazi, unajua ukikutwa pale na wezi ama nini, wewe ndio unakuanga wa kwanza kuchinjwa, kuuawa.
Mm. Wow. Mm.
Sasa wazee ndio wanahatarisha maisha yao. Wale ambao hawana kakitu unaona ya kwamba ni heri, maana nifanye hii kazi, maana sasa hata mimi hata miaka yangu imeenda, wacha nifanye hii kazi. Ukiangalia sana sana siku ya leo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe.
Mm.
Naye Mordekai alikuwa vile. Bwana asifiwe.
Mm.
Alikuwa mzee mkongwe, mzee ambaye hakujulikana, na akawekwa katika lango. Biblia inasema ya kwamba kila wakati katika lango, ilikuwa katika lile lango la mfalme, ya kwamba, na ilikuwa desturi ya Kiyahudi ya kwamba wakati wowote mfalme angepita pale ama mdogo wake, alikuwa ainame kifundifundi amsujudu na amwambie apite, akiingia na akitoka.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sana sana mfalme ndiye ilikuwa amri ile. Hata ungeenda kwa mfalme ulifaa kusujudu kifundifundi ukaweze kunena na mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ikawa vile miaka mingi, lakini kuna mmoja aliyekuwa prime minister ama mdogo wa mfalme, alikuwa anaitwa Hamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hii habari vizuri sana. Hamani akawa pale sasa, maana ni yeye wa pili kutoka kwa mfalme, hata yeye alikuwa na majivuno sana, na yeye alitaka hata pia Mordekai awe akisujudu wakati anamuona akipita kama mfalme.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini haikuwa vile kwa Mordekai. Wakati wote alimuona hakumsujudia.
Mm.
Lile jambo likaghadhabisha Hamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikamghadhabisha sana, na akawa akienda kwake amekasirika, na anakuta bibi yake na watoto wake, na anamwambia mke wake, anamuuliza, mbona moyo wako umeghadhabika hivi mume wangu siku ya leo?
Mm. Mm.
Ambia kuna mtu pale kwa ile lango ambaye anaitwa Mordekai, na haniheshimu, hanisujudii wakati wote ninapoingia na kupita.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Akamwambia, sasa haufai kughadhabika, huyo mtu si ni mlinda lango, ni bawabu, unafaa kumpangia njama na auliwe na hiyo jambo liishe.
Mm. Mm.
Na Hamani akaona kweli hili ni jambo zuri. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Na akapanga ya kwamba huyu mtu siku moja atanijua mimi ni nani.
Mm.
Naye Mordekai alikuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe. Wayahudi walikuwa wacha Mungu. Bwana asifiwe. Ilikuwa kabila ambalo linapendwa na Mungu hata wa leo. Bwana asifiwe. Wayahudi ni watu Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba hata huu wokovu ulikuja kwa ajili ya Wayahudi.
Mm.
Bwana asifiwe. Lakini vile walikosa kupokea wokovu huu, Biblia inasema sisi watu wa mataifa, tulikuwa watu wa mataifa, watu ambao hawakujulikana, watu ambao hawakuheshimika. Lakini wakati Yesu alikuja kwa Wayahudi wakakosa kumtambua, Biblia inasema kwamba wokovu ukaletwa kwetu watu wa mataifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anawapenda hata wale. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini walikosa kujua wakati, walikosa kujua Mungu ingawa walikuwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama wana wa Israeli.
Mm.
Mungu anawatoa katika nchi ya mateso, miaka mingi wako kule
Ya mateso.
Mm.
wanateswa na wanafika kwenye jangwa na wanamuasi Mungu, wanakosa kumjua Mungu.
Mm.
Anawafanyia ishara na miujiza kule nyikani, anawapatia mana, mikate, nyama, kila kitu, maji.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anawapigania kwa maadui zao, lakini bado. Bwana asifiwe. Na ni kama sisi siku ya leo, ni sisi tunanenewa siku ya leo.
Mm. Mm.
Hebu kumbuka mahali Mungu amekutoa, maana kutoka wakati Mungu amekubariki, alikuokoa, ni miujiza ngapi ambayo amekufanyia, lakini bado wakati unapatwa na shida haukumbuki ile miujiza.
Mm.
Wewe unaangalia tu hitaji lililo mbele yako, muujiza ambao unaohitaji, lakini yule ambaye amekutendea hata pengine hujashukuru, hata hukushukuru, hata hukuona kama ni muujiza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa sisi wanadamu tunafaa kujichunguza sana na kujichunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mienendo yetu, maana huwa tunasahau sana na mambo ya Mungu.
Mm.
Yaani Mungu anatufanyia jambo tunasahau. Sisi ni kama wana wa Israeli tu. Bwana asifiwe.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba na akapanga njama na akaenda kwa mfalme akamwambia, hapa kuna kabila moja ambalo halikuheshimu. Alipanga njama akaona sasa mimi nitapitia kwa mfalme ndio niweze kushika hao watu.
Mm.
Kuna kabila moja ambalo halikuheshimu na ni wale ulichukua mateka ukawaleta hii nchi.
Mm. Mm.
Si unipatie kibali tuandike barua katika nchi zote unazozitawala hii kabila liangamizwe.
Mm. Mm.
Na mfalme akaona hiyo jambo ni kama ni nzuri, kama kuna kabila ambalo haliliheshimu basi na ninatawala mimi ni mfalme, linafaa kumalizwa, kuuliwa, lisahaulike milele.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mfalme akaona hili jambo ni nzuri na akapanga njama, na mfalme akapiga muhuri ile barua na ikatumwa kwa nchi zote ya kwamba siku fulani, mwaka fulani, mwezi fulani hao watu watamalizwa.
Mm. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Biblia inasema Mordekai akajua na Ester wakajua na wakachukua jukumu hili.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kana kwamba ukisikia habari mbaya zimetoka katika nchi yetu, wewe huchukua jukumu lile, huchukua ule mzigo kumlilia Mungu, kumuomba Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kana kwamba wewe hushughulika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaweza kufunga kula na kunywa, wamuombe Mungu ili wakaweze kunusuriwa ama kuokolewa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba wakati ule, hata ule ndio wakati pia ambapo sasa mke wa mfalme ameasi mfalme, na wale advisors wamemwambia amtariki na aoe mwingine. Katika harakati hizi unaona Mungu ni wa mipango. Wakati ule unakuja ni kama kitu kibaya kinatendeka, Mungu huwa anatayarisha kitu kizuri pia kitokee kwa kile kibaya kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen.
Wakati ile mfalme anataka kuoa na amemtariki mke wake Vashti, wakati ule ule Mungu akampatia kibali Ester mbele ya mfalme.
Mm. Mm.
Biblia inasema ya kwamba, najua hiyo hadithi sana, ya kwamba Kuliweza kuokotwa wanawali ambao kwa zile nchi zote, na wakaweza kuwekwa mahali, wakaambiwa kwamba hawa wanawali bikira ni wasichana, walindwe vizuri, wapambwe vizuri, wapatiwe hata vitu vya kujipaka na nini, na walishwe vizuri, na baada ya muda fulani, sijui ni miaka 7, sijui kwa miezi 6, watakuja mbele za mfalme ili mfalme ajichagulie yule atakayekuwa malkia ama bibi yake.
Mm. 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 Miezi 6. Eh. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Wakati ule ule tu, wakati Mordekai na Ester wanaendelea kuomba kwa ajili ya njama imepangwa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Naye mfalme ako na mambo yake ya kuoa na ametayarisha. Bwana asifiwe.
Mm.
Basi wakamwomba Mungu na wakapata kibali. Biblia inasema ya kwamba
Mm.
hata kabla ya huo wakati huo kutimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu, I think ni wakati huo walitokea, lakini Ester akaenda mbele za mfalme.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati wote mtu alikuwa anaenda mbele za mfalme na hajapata appointment, alikuwa anauliwa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Alikuwa anauliwa, maana mfalme alikuwa ni mtu amelindwa, amewekewa ulinzi mkali. Kwa hivyo inaweza kuonekana ya kwamba wewe umekuja pengine unataka kuua mfalme. Kwa hivyo hakuna mtu aliruhusiwa kwenda mbele za mfalme bila appointment.
Mm.
Na wakati huo haukuwa umefika wa appointment yao kuja mbele za mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa ajili ya maombi ambao Ester waliomba na Wayahudi na Mordekai, Bwana asifiwe, kwa siku 3 wa kufunga na kuomba ili Mungu awakumbuke.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu akawakumbuka. Biblia inasema ya kwamba akapata kibali mbele ya mfalme, na wakati alipoenda kwa mfalme hakukubalika, na mfalme akamnyoshea fimbo yake.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme angekunyoshea fimbo yake ulikuwa unaamrishwa umekubalika uingie, lakini wakati hangekunyoshea wewe ulikuwa unachukuliwa na unauliwa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna jambo lilikuwa limetukia hapo awali ya kwamba kabla ya hiyo, Biblia inasema kuna watu walipanga kumuua mfalme yule Ahasuero, na Biblia inasema ya kwamba ile njama ilikuwa imepangwa, Mordekai akajua na akaenenda mbele ya mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hiyo habari vizuri.
Mm.
Na Biblia inasema ya kwamba ile jambo likanakiliwa kwa vitabu vya ukumbusho mahali pale ndio tumesoma.
Mm.
Bwana asifiwe. Na ikakuwa kana kwamba imesahaulika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Maana sasa huyu ni bawabu tu, watchman ako kwa mlango. Sasa hiyo jambo haikuchukuliwa kimaanani, lakini kumbuka ni watchman, ni bawabu ambaye ni mcha Mungu, mtu mwadilifu mwenye.
Mm.
Bwana asifiwe. Na ndiposa Biblia inatuita hata sisi mabawabu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ameweka walinzi kwenye kuta za Yerusalemu.
Amen.
Unafikiria ni nani? Bwana asifiwe.
Mm.
Wewe ndiye bawabu umewekwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye mwangalizi, watchman wa kuangalia.
Mm. Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mambo ya Mungu inatukanwa, yani wakati neno la Mungu linakosa kuheshimishwa, Bwana asifiwe. Wewe ndiye kusimama kama watchman ama bawabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuweza kusimama neno la Mungu na kufanya Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe.
Mm.
Ikawa vile na ikaandikwa na ikasahaulika, lakini wacha nikwambie, wakati ulifika. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Kwamba wakati Ester alipata kibali mbele ya mfalme, Biblia inasema ya kwamba to cut the story short, akaolewa na mfalme, akapendezwa na mfalme, akapendezwa na Ester jinsi alivyokuwa kwa ajili ya uadilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wajua wapendwa, watu wa Mungu, wacha nikwambie, wokovu hutufanya kuwa wenye utukufu na wenye kupendeza.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunakaa mbele za Mungu, hakuna jambo ambalo litakutupinga.
Amen. Mm.
Hakuna, hata ukiingia kwenye ofisi gani, ukiuliza kazi kwa ajili ya uadilifu, ukisimama na maombi na Mungu, Bwana asifiwe, hautakataliwa kwa ajili ya Mungu ambaye umembeba, kwa ajili ya utukufu wa Mungu ulioubeba, kwa ajili ya uadilifu ambao umesimama nao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ndiposa nafurahia Mama Wangari vile alisema ya kwamba Mungu amemfungulia njia, amekuwa akiomba kwa wakati.
Mm.
Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, sisi tukijijua sisi ni akina nani, tukisimama kwa uadilifu wa Mungu, utakatifu na haki na utauwa wa Mungu, Bwana asifiwe, hakuna jambo litakalo tushinda.
Mm. Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mlima utasimama mbele zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna jaribio litatushinda. Bwana asifiwe. Hakuna mlango utafunga mbele zetu, yote yatafunguka. Bwana asifiwe, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Inasema ya kwamba akaonekana mrembo kuliko wengine wote. Bwana asifiwe.
Mm.
Na mfalme akamkubali kuwa malkia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakujua hata Mordekai alikuwa mjomba wake, hakujua, na baadaye hakujua hata hawa walikuwa ni kabila la Wayahudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakujua, na hakujua ndio walikuwa wanapangiwa ya kwamba wauliwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuja kujua nyumaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Hamani ameandika barua ikaenda katika province zote za Asia ya kwamba watamaliziwa, lakini Mungu akapangua lile jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Ester alikubalika kuwa mfalme, akawa na ombi kwa mfalme na akatengeneza karamu na akamwita mfalme na akamwambia mambo yalivyokuwa. Bwana asifiwe. Naye mfalme akaghadhabika sana ya kwamba ni nani yule ambaye anataka kuua malkia mke wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye amemuona mwadilifu, mzuri, mrembo. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ile barua ilikuwa imeandikwa, akaagiza barua zingine ziandikwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi ndugu yangu ya mambo ambayo yamekuwa sugu kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ambazo zimekuwa sugu, majaribu ambayo yamekuwa sugu, mambo ambayo yamekuwa sugu kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama na Mungu na utaona mlima ukiwa tambarare. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaweza kupita kwenye ule mlima kama njia tambarare.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba haijalishi ile barua ama maneno yaliyonenwa kinyume chako na watu, wawe ni waganga, wawe wachawi, wawe ni na akina nani.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimwamini Mungu tu siku ya leo, Bwana asifiwe, nakwambia yale maneno Mungu anayabadilisha.
Amen.
Bwana asifiwe. Anaandika maneno mengine, atasema maneno mengine. Bwana asifiwe, ya kuondoa yale maneno, kama vile barua iliandikwa nyingine ya kukanusha kwamba hao watu hawafai kuuliwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kuandika barua yako kwa njia nyingine.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi vile wanakujua watu, vile walikujua kabla hujaokoka, vile ulikuwa muasi, vile ulikuwa mlevi, vile ulikuwa msherati, vile ulikuwa. Bwana asifiwe. Mungu hataki kujua, lakini anataka kujua kutoka wakati huu umempokea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yako namna gani? Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Hiyo mwimbaji akaimba akasema ya kwamba haijalishi ile faili yangu unayoijua ya zamani, vile nilivyokuwa,
Mm. Mm. Mm.
vile stori yangu unaijua yote. Kwa hivyo mpendwa, enenda kifua mbele, hata mbele ya watu ambao walikujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ulikuwa mrefu, hata kama ulikuwaje, ulibadilishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa wewe ni kiumbe kipya, wewe sio vile ulivyokuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uko na Mungu sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hufai kuogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafaa kwenda sasa umtukuze Mungu kupitia mambo yatenda.
Mm.
Sasa ubadilishe, umtukuze Mungu kwa njia nyingine, ili Mungu akaweze kutukuka.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali, wacha ni cut the story short, niingie kwa Mordekai.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Aliweza kufichua njama na ikaandikwa na ikasahaulika, lakini Biblia inasema Mungu akafanya mfalme akose usingizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiku kucha akakosa usingizi na akaagiza kitabu cha ukumbusho kiletwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati unaona vile Mungu hupanga mambo yake, Mungu ni wa maajabu. Kwa hivyo mpendwa, mipango yako julishanga Mungu.
Mm. Mm.
Usijipangie mipango yako bila kumjulisha Mungu.
Mm.
Mungu ndiye mwenye kupanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mipango ya kweli na inayoingiana na inayoafikiana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wake, unaona vile Mungu anapanga ya kwamba Mke wa mfalme aasi, Ester aolewe, ndio kupitia Ester naye Mordekai ainuliwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona mipango ya Mungu ni ya ajabu.
Yes.
Na Biblia inasema ya kwamba kitabu kikaletwa kikasomwa mbele yake, yale matukio yalitukia, na akasomewa kuhusu Mordekai, vile alifichua njama wakati mfalme alitaka kuuliwa, na akauliza huyu mtu alifanyiwa nini? Na wakati ule ule ambapo mfalme anakosa usingizi na anaagiza vitabu viletwe na wale watumishi wake, hata aliuliza ni nani ako kule nje, ni nani yule? Maana ni kama alisikia movement ya mtu ako kule nje. Na wakati huo naye Hamani alikuwa na mipango yake, amepanga jinsi ataua Wayahudi, hata alikuwa ametengeneza hata vile ataweza kumuua Mordekai. Bwana asifiwe. Biblia inasema alikuwa ametengeneza kitanzi vile ataweza kumuua Mordekai. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambiwa Hamani yuko hapa nje na akaitwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya mambo mnayajua vizuri. Akaulizwa, unajua maadui zetu hawajui. Bwana asifiwe. Watajua hawajui. Na wakati wote maadui wanakuinukia, usiogope. Bwana asifiwe.
Yes.
Siku moja watajua hawajui. Bwana asifiwe.
Yes.
Hawajui ya kwamba ni nani wanayenena kuhusu, ni nani wanayepangia jambo. Bwana asifiwe. Maana wakati ule wamepanga kukumaliza, wakati ule Mungu ndio anapanga kukuinua kupitia wao tu.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo wakati maadui wanaokuja, unajua mimi huona ya kwamba siku nyingine ni sisi tunakosa kujua wakati wa Mungu. Wakati maadui wanatuinukia, sisi huwa tunaanza kunungunika kwa Mungu, mbona Mungu umeachilia, umeniacha maadui waniinukie? Mbona Mungu sasa umeniachilia, sasa ona maadui wameinuka, sasa Mungu ni... Yaani tunaanza kunungunika, badala ya tuanze kumtukuza Mungu na kumuomba Mungu atunusuru kwa yale mambo, tunaanza kunungunika. Na ndiposa wakati mwingine tunapoteana na njia za Mungu.
Yes.
Ndiposa niliwaambia ni vizuri kujua njia za Mungu. Mungu hutumia maadui wako ili akuinue. Bwana asifiwe.
Yes.
Mungu hatumii mwingine, hata anaweza tumia rafiki yako ambaye anajifanyanga kuwa rafiki na ni adui kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Ama hamjui ya kwamba marafiki ambao wanafanya kwamba ni wakaribu sana, uchunge pia na ujue kana kwamba kweli ni marafiki wa dhati. Bwana asifiwe. Ama wao ni maadui kwa njia nyingine. Wao ndio wanatumika kukushusha, wao ndio wanatumika yani kukusimanga. Bwana asifiwe, kukusema kuhusu. Kwa hivyo vizuri ujue marafiki zako. Bwana asifiwe, kama ni marafiki wa kweli. Lakini kuna rafiki mmoja ambaye ni wa kweli, Yesu Kristo. Na pia marafiki wengine wa kweli ambao nitakwambia kuhusu ni wale wokovu kamili. Bwana asifiwe. Wale wa wokovu kamili. Kwa maana kuna wakati mwingine hata sisi wa wokovu huwa tunatumika na shetani sometimes. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujichunge sana, maana shetani ukisiposimama imara, shetani atakutumia kuweza kuinukia ndugu yako, kuinukia dada yako, kumsimanga dada yako, kumpangia njama ndugu yako.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujichunge hata nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote, Biblia inasema wakati wowote unajiona umesimama, kwa hivyo chunga sana usije kuanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana shetani hutumia kile ambacho kitu ambacho ni available. Bwana asifiwe. Hii hadithi ni kama ya Yusufu. Bwana asifiwe. Vile aliweza kuinuliwa. Unajua Mungu wakati amepanga kukuinua, Bwana asifiwe, maadui wa huinuka na nao wanaanza kukupangia mabaya, lakini kupitia yale mabaya Mungu anakuinua, anayatumia yale mabaya. Nakumbuka habari ya Yusufu. Bwana asifiwe. Vile hata ndugu zake, Bwana asifiwe, waliweza kumuinukia juu ya ndoto zake.
Yes.
Alikuwa naota na kuambia, mimi niliota miganda 12 zimeinama mbele zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ndugu zake wakajua zile ndoto. Yaani unasema sisi tutakuinamia. Yaani hata walikuwa na na hekima ya kutafsiri ndoto, lakini hawakuwa na hekima ya kutafsiri kujua ya kwamba pengine hizi ndoto zitakuja kwa pia wao kuwaokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wajua ni vizuri ndoto zozote unazoota usitafakari.
Mm.
Bwana asifiwe. Na maono yoyote unayoyaona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuna mwimbaji mmoja alinibariki sana, alinena kuhusu ndoto, akasema ya kwamba ukiona mtu ana ndoto ama maono, msaidie, usimuinukie. Bwana asifiwe. Msaidie, pengine yale maono ama zile ndoto, yeye ni mzigo ametwikwa na Mungu wa kuiona yale ndoto ama kubeba ile ndoto, lakini wakati ndoto itafaulu, pia wewe itakuwa baraka kwako. Bwana asifiwe. Ile ndoto pia itakunusuru, itafanya uinuliwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ndoto ya Yusufu ambayo ndugu zake walimwinukia na kunena kumuhusu na hata kutaka kumuua, wakamtupa kwenye shimo. Kisha wakaona ya kwamba sio vizuri tutupe ndugu yetu kwenye shimo afe, ni heri hata tumuuze kwa maadui zetu, akawe mtumwa kule. Bwana asifiwe. Na ile njia tu wakamuuza kule, ndio Mungu alienda kumuinua.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, usijali na mambo yote yanakuendea mrama, mateso ambayo yanakaa kwa muda, ambayo yamekugandamiza, endelea kukaa kwa njia za Mungu.
Mm. Mm.
Unaona mambo ambayo Yusufu alipitia machungu sana, akaenda akawa mtumwa kule, pia kule akainukiwa mke wa Potifari akataka kulala na yeye.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mnajua kwa historia vizuri sana ya kwamba naye wakati ilijulikana akaanza kusema ya kwamba alitaka kumrepu na akabadilisha story na Yusufu akatupwa kwenye gereza.
Amen. Mm. Mm.
Lakini kupitia hayo yote Mungu alikuwa naye. Bwana asifiwe.
Mm.
Pia unajua mfalme ndiyo Mungu alifanya asilale usiku kwa ajili ya ndoto aliyoota, ndiposa Mungu amuinue
Mm. Mm. Mm.
Yusufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kukawa hakuna mtu angetafsiri ile ndoto, hakuna mtu angejua kuhusu ile ndoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Isipokuwa tu ya kwamba wakati ule watu wengine wawili wakawa wametupwa kwenye ile gereza, Beka and Kapera.
Mm.
Bwana asifiwe. Mnajua vizuri sana.
Amen. Mm.
Na wakaota pia ndoto wakiwa kule jela, na wakamwambia Yusufu, Yusufu aliwatafsiria na ikawa vile.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini naye mfalme hakulala usiku kucha kwa ajili ya ndoto aliyoota.
Mm.
Kaona hii ndoto ilikuwa yenye kutisha, yenye kuogofya, na akashindwa sasa, na ameota na amesahau na ndoto.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema na wakati ule Yusufu alikuwa kule, wakati aliwatafsiria wale watu ndoto, ikawa vile, ikatendeka vile vile alivyowatafsiria.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akamwambia huyu Kapera kwamba ikifika vile, wewe ukirudishwa kwenye kumtumikia mfalme unikumbuke, lakini kama Mungu siku yako haijafika ya kukumbuka, wanadamu hawawezi kukukumbuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati alitolewa kule, ikawa siku ya tatu, mfalme akaja akawatoa kule, na ikaonekana yule alikuwa anamtumikia mfalme kwa kinywaji ambayo ni Kapera ana makosa, na ikasemekana anyongwe.
Mm. Mm. Mm.
Akanyongwa vile ndoto ilivyokuwa. Yule beka aliyemtumikia mfalme kwa mkate kawa kule akatolewa, akaonekana hakuwa na makosa, akarejeshwa kwa kazi yake.
Mm.
Na hakukumbuka Yusufu vile alimwambia, ukifika kule unikumbuke.
Amen.
Kwa hivyo nakwambia usiambie watu wakukumbuke. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati uko kwenye shida hawatakukumbuka.
Mm.
Wakati wako kama Mungu haujafikia hawatakukumbuka.
Mm.
Ama uambie kwamba si mnichoree mchoro. Unajua sisi wanadamu huwa tunajaribu kupitia njia za chorochoro, pengine tunakosa kujua. Nasema kwamba tunaongea na wanadamu ndio watu veve, lakini wacha nikwambie kibali kinatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiposa Samueli, Biblia inasema alipata kibali mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usitafute kibali kwa wanadamu, Tafuta kibali kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukitafuta kibali kwa Mungu, cha wanadamu kitakuja ghafla, kitakuja mara moja.
Yes.
Bwana asifiwe.
Mm.
Maana umeanzia mahali inavyopaswa kuanzia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitafuta ushirika mzuri wako na Mungu, ushirika wako na wanadamu utakuja automatically. Utakuwa na marafiki wengi, mahali popote utaenenda utakubaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Na wale watakuchukia, watakuchukia kwa maana wewe sio wao, watakuchukia kwa maana ya Mungu. Bwana asifiwe. Na usijali na hiyo, Mungu atadili na hiyo.
Yes.
Bwana asifiwe. Ni heri wanadamu wakuchukie kwa ajili ya Mungu kuliko wakuchukie kwa ajili ya mambo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama watakuchukia kwa ajili ya Mungu, wewe utakuwa swali na Mungu atakuokoa kwa hayo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati Hamani alisema ya kwamba yule mtu ambaye mfalme anafaa kuinua, anafaa avalishwe taji ya mfalme, avalishwe mavazi ya mfalme. Akasema maana alifikiria ni yeye, si ni yeye alikuwa prime minister. Akafikiria sasa mfalme ameamua kuniinua, pengine ameona ya kwamba, unajua wakati yule mfalme wakati alikuwa anaondoka, yule alikuwa wa pili ndio alikuwa anachukua usukani. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ilikuwa ni katiba yao ilikuwa vile. Bwana asifiwe.
Mm.
Hamani akafikiria sasa ni wakati wangu wa kuinuliwa, na nikiinuliwa Mordekai ataona, na lile kabila la Wayahudi wataona, watanijua. Hata hivyo nimepanga jama. Akaitwa na mfalme akasema, yule mfalme unafaa kumheshimisha, anafaa kuvaa nguo zako mfalme, aweze kupandishwa katika farasi ya mfalme na taji ya mfalme, na asungushwe katika nchi zote ambazo unatawala, mtu mbele yake akisema huyu ndiye mtu ambaye mfalme anapenda kuheshimisha.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, wakati wako wa kuheshimishwa, kama umesimama na Mungu, kama umemngojea Mungu, kama wewe ni mwadilifu kwa Mungu, nakwambia unawadia. Bwana asifiwe.
Amen.
Pengine unawadia, umefika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jitie nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu lazima atakuheshimisha. Biblia inasema ya kwamba akasema, mtu akisema ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye mfalme anapenda kuheshimisha, mtu aende mbele na farasi iko nyuma yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaambiwa hayo mambo yote umesema, enda uchukue Mordekai na usikose kufanya mmoja wapo ya hayo mambo umesema.
Mm.
Najua Hamani already alisikia kufa akiwa hata akiwa hajaenda kufanya hivyo, maana yule alikuwa adui yake, alikuwa amempangia kumnyonga, kumtia kitanzi, na sasa yeye ndiye anaambiwa ya kwamba amchukue, amfarishe nguo za mfalme, taji ya mfalme, farasi ya mfalme yenye ni nzuri, aweze kumsungusha katika nchi zote, akisema huyu ndiye mfalme anafaa kuheshimisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni wewe unaweza sikia aje adui yako akiinuliwa na ni wewe ambaye utamuongoza, yaani mbele ukisema ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye Mungu anapenda kuheshimisha. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, wakati Mungu anataka kukuheshimisha, anatumia adui yako. Bwana asifiwe, ili akuheshimishe. Biblia inasema ya kwamba Hamani shingo upande alifanya vile, lakini alikuwa na mke wake, alikuwa anamwambia achana na huyu mtu mwadilifu wa Mungu, na hakuwa anasikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sometimes ni vizuri kusikia wosia wa bibi zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, ukisoma Biblia pale inasemanga bibi yake alikuwa anamwambia achana na huyu mtu mwadilifu wa Mungu, achana naye, maana mimi huona ni mtu mwadilifu wa Mungu, lakini hakusikia.
Mm. Mm. Mm.
Sema huyu nitanyonga, huyu nitatia kitanzi, atanijua mimi ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakujua ya kwamba ni Mungu anatia kidole chake kwenye jicho lake. Biblia inasema ya kwamba we are the people of God's eye. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anakunyoshea kidole, ananyoshea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa mchungaji, singetaka unyoshee mtu kidole ukiwa kwenye hii madhabahu.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hiyo inakuanga laana mara moja, inakuanga vita. Bwana asifiwe. Na sio hata wewe mtu wa Mungu, ukisimama na uadilifu wa Mungu, mtu akunyoshee kidole, acha nikwambie, atadili na Mungu.
Amen.
Ni Mungu ananyoshea kidole.
Yes.
Mungu Atampiga mbele zako.
Mm.
Anasema atapiga maadui zetu kwa njia saba, watatoroka kwa njia saba, watakuja kwa njia moja, lakini watatoweka kwa njia saba.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's God's heritage to the saints, to the saints.
Mm. Yes. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa wale waadilifu, kwa wale wenye haki, tukisimama na haki ya Mungu, maadui wetu hawatatunyoshea kidole.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakitusimanga, wacha nikwambie, ile midomo wanatumia kutusimanga, hiyo ndio watatumia kutuheshimisha, kusema kweli yule mtu ni wa Mungu, kweli yule mtu ni mwokovu.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamkumbuka.
Mm.
Kwa hivyo wakati wa kukumbukwa kwako na Mungu umewadia, mpendwa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jitie nguvu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wako unawadia. Mungu anataka kukuinua, kukuheshimisha.
Yes. Mm.
Anainuanga maskini kutoka mavumbini. Bwana asifiwe.
Amen.
Anawaketisha na wafalme.
Mm.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mnaona jinsi aliketisha mtu anaitwa Yusufu na akamfanya kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa maana hakukuonekana mtu mwingine aliyekuwa na hekima kama ya Yusufu.
Amen. Mm.
Maana hekima ile itoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa na hekima ya Mungu, tukikaa kwa Mungu kwa uadilifu na utauwa, Bwana asifiwe, watu watatuita ili tuwape mawaidha, masharti, mawaidha.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Jinsi watakavyokaa, jinsi watakavyo kuongoza hata viongozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, sisi ndio hata viongozi wanafaa kuita, tuwape mwelekeo wa jinsi ya kuongoza taifa hili la Kenya.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo tukisimama kwa uadilifu, tukisimama na njia za Mungu, Bwana asifiwe, sisi ndio Mungu atatupa ushauri.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ushauri ule utatoka tu ndani ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana maandiko ni ushauri tosha. Bwana asifiwe. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba tusiwe tu tukienda kuomba waganga na wale wazee mashauri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Najua kuna mashauri huwa unaweza kuenda kuomba kwa wale wazee, lakini ukisikia yale mashauri hayaambatani na mashauri ya Mungu, usiyafuate yale.
Mm. Mm.
Mashauri ya kweli ni ile inatoka kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ndiye anaweza kukushauri kwa njia ifaayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wale wazee hata wakikupa mashauri watakupatia kulingana na hekima ya ulimwengu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Watakupatia kulingana na mitindo na mienendo ya ulimwengu. Bwana asifiwe.
Mm.
Na haitakuwa ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mashauri ya kweli ni inatoka kwa Mungu. Njia za kweli ni za Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuombe mashauri kwa neno la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo ufanye neno la Mungu kulisoma kila wakati, kulitafakari kila wakati.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba usiogope wakati maadui wanakupangia vibaya, usiogope haijalishi ni njama gani wanakupangia. Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu ataipangua, maana Mungu ndiye mlinzi wako. Mungu ndiye anakuongoza. Ukisimama na uadilifu wa Mungu hawatakuweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi watakuja wakiwa wangapi, haijalishi watapanga njama wakiwa wangapi.
Mm.
Bwana asifiwe. Lakini Mungu atakunusuru, Mungu atakuokoa, Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuinuliwa kwetu, ni wakati wa kutembelewa kwetu, ni wakati wa kanisa letu kuinuliwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa madhabahu haya kuinuliwa.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo jipange sawa sawa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaendelea sana maana naona muda umeyoyoma na sitaki ya kwamba watu niwachoshe watu, lakini hebu tafakari hili neno. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ya kwamba usikufe moyo.
Amen.
Endelea kumtukuza Mungu.
Mm.
Endelea kusimama na kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Endelea kuwa bawabu wa lango la Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa Daudi akasimama siku moja akasema, ni heri kuwa bawabu katika nyumba ya Mungu siku moja.
Amen. Mm. Amen.
Ni heri kuwa katika nyumba ya Mungu siku moja kuliko siku maelfu kule nje.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana alijua siri ya kwamba ya madhabahu ya Mungu, ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ningetaka uinuke juu.
Amen. Mm.
Inukeni, tuinuke juu.
Mm.
Itafakari lile neno, hebu tafakari mbele za Mungu, maana ni jambo gani hili? Pengine Mungu amekuweka kwa ufalme kwa wakati kama huu, usimame na haya madhabahu Usimame na hili kanisa. Bwana asifiwe kwa wakati huu. Na ndiposa Mordekai akamwambia Ester ya kwamba pengine Mungu amekuinua kwa wakati huu kwa ajili ya jambo hili. Usiposimama hata wewe utaangamia. Bwana asifiwe. Alimkumbusha ya kwamba asipoenenda kwa mfalme asimame na Wayahudi, hata yeye ni Myahudi, atauliwa pia katika ile njama. Bwana asifiwe. Na pengine wewe ndiye Mungu amekuweka kwa wakati huu, siku ya leo, kwa ajili ya hili kanisa, kwa ajili ya madhabahu ya haya. Utetee haya madhabahu, uombee haya madhabahu, usimame na haya madhabahu, ukaweze kutumika kwa haya madhabahu. Kwa hivyo kipawa chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako, mpendo wangu, mpendo wa Mungu, usikizuie. Tumikia Mungu na hiki kipawa katika haya madhabahu na utamuona Mungu. Bwana asifiwe. Maana inaweza kuwa Mungu amekuweka kwa wakati kama huu ili ukaweze kunusuru haya madhabahu, ukasimame na kazi ya Mungu, unusuru kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ufanye wengi waokoke, ufanye wengi wamjue Mungu. Bwana asifiwe. Acha nimpatie mchungaji amalizie, maana huu ujumbe ni mrefu, nasikia kama hauishi, inaweza kuendelea. Bwana asifiwe. Bwana wabariki.
Asante sana. Tumpongeze Mungu kwa makofi mazuri. Tumpongeze pia Mungai kwa makofi mazuri. Tunaweza kuikatia hapo. President.